Mpaka anasema mimi nimeshtaki yeye kwa chief, mpaka hata chief akakujia mimi, lakini nasema mimi siwezi shtuka, lakini Mungu ndio chifu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyeweza, lakini niko na amani, niko na amani.
Uko na amani sasa. Kuna mtu aliniambia nikufungie nje sijui siku 7.
Siku 6 ya saba ndio nikahamishwa.
6. Ulikuwa unalala nje kwa barabara.
Nilikuwa nalala nje kwa barabara, kando ya barabara.
Unalalia nini kwa barabara?
Nililala tu hivyo na Mungu alinichunga mpaka asubuhi.
Amen. Na sasa ulimepata nyumba?
Nimepata nyumba tu ya kukomboa, lakini sioni hapo ni mbaya, lakini bado mzee yake ananifuatilia kwa sababu mzee yake ni mwanajeshi.
Ni mwanajeshi. Sasa mwanajeshi anakuuliza nini?
Sasa ananiuliza sijui,
Maskini mwenye ako na shida, mwanajeshi anamuuliza nini?
hata ndio nashangaa.
Usijali, hata mimi wananiulizanga. Unaona mimi unasema nisijenge kanisa hapa. Umeelewa? Na ni wanajeshi na ni watu wakubwa, wengine wako na magorofa. Lakini wanasema huyo pastor asifanye nini? Asijenge kanisa hapa, amekuja kutupigia kelele. Sasa kama una roho wa Mungu mpaka upitie kwa hayo. Lakini Mungu ampe kibali, mwambie barikiwe. Mungu akupee maisha mazuri kwa jina la Yesu. Sasa umepata mahali pazuri, hauna shida sasa.
Nimepata, lakini niombee msichana wangu mwenye amepitwa huko, ameteseka kidogo, lakini mimi najua Mungu atakinga mabaya ya shetani.
Amen. Msichana wako aliolewa na anakaa vizuri.
Anakaa tu vizuri.
Hiyo ndio ilileta shida. Hawakutaka msichana aolewe.
Kutaka anasema ati mpaka hiyo ng'ombe ipitie sijui ni wivu, na yeye ni mtu ya kanisa.
Eti ng'ombe ipitie wapi?
Apitie mkono wake.
Huyu mtu ng'ombe inapitia mkono wake ni dada yako.
Si dada yangu.
Mko na ukoo na yeye.
Sina uona yeye.
Na mtoto wako akiolewa ng'ombe mpaka zikuje kwake kwa mikono yake.
Ati.
Haya basi, dunia iko na mambo mengi, lakini Mungu akukumbuke.
Asante.
Kwa waliokupangia maisha, Mungu akutoe kwa mikono yao. Uishi maisha yako na watoto wako na mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Umesema huyu mwanajeshi hamna uhusiano na yeye, si dada yako.
Hakuna hata kidogo. Si dada yangu, yeye ni Mnandi na mimi Mturkana.
Haya basi, wewe ni Mturkana,
Mimi ni Mturkana, Samburu.
lakini mtoto wako akiolewa kama ni ng'ombe, yeye ndiye anafaa kupewa.
Anataka kwa sababu unajua mtu ya wivu anatamani
Anataka, anakuambia anataka hizo ng'ombe apewe.
apewe, asimamie na mwingine. Asimamie na mwingine. Kuna mzee
Aletewe hizo ng'ombe achunge yeye.
achunge ama anataka yani msaada yake kidogo kwa vile sisi tumekaa kwa shamba yake.
Ni mtu mnakaa kwa shamba yake. Hata sasa.
Si nimetoka baada ananipiga tu piga.
Sasa huyo ndiye alikufukuza kwa shamba yake ukaenda kulala nje. Mungu akumbuke huyo dada. Hata kama hauna hekima, huyo Mungu akukumbuke.
Amen.
Na akutende mema na atendee watoto wako wema. Amen.
Amen.
Twende kwa haraka kwa mwingine. Kuna mwingine pale nyuma. Kuna msichana pale nimuone, nione mwingine pande, mwingine pande, tumalize. Kwa haraka tu. Mzee karibu, keti tu. Ulikuwa na maneno? Kwanza kwanza. Wacha tusaidie wageni kwa haraka. Tusiende ni kama jokes, tuende kwa vitu zinasaidia.